Hapa ni katika hospitali ya wilaya ya Berberati, mkoa wa Mambere-Kadei. Hospitali hii iko umbali wa kilomita 4 kutoka katika kambi ya walinda amani ambapo inahudumia wakazi takribani 150,000. Hivyo inaifanya hospitali hii kuwa muhimu sana katika eneo hili. Kufuatia kampeni inayoendelea hospitalini hapa ya kufanyia upasuaji watoto wenye midomo sungura, TANBAT 5 imeona ni vyema kuchangia damu ili kusaidia watoto watakaokuwa na uhitaji wa damu wakati wa upasuaji huo. Mmoja wa walinda amani waliofika hapa ni Luteni Gustav Kioi, anaelezea namna alivyoguswa na kuchangia damu katika hospitali hii.
Kioi. Tumekuja hospitali ya wilaya ya Berberati kwa ajili ya kuja kuchangia damu kwa ajili ya watoto wenye tatizo la mdomo sungura kutokana na upungufu wa damu. Tumechangia kadri tulivyoweza, hivyo tunajaribu kila tunapojaribu kupata nafasi tutaendelea kuchangia damu tuwezavyo. Nashukuru.
Na hapa ninaye mganga mkuu wa TANBAT 5 ana haya ya kusema.
Naitwa Captain Musa Ngomero, ni medical officer wa TANBAT 5 Central African Republic. Leo kulikuwa na kampeni ya kuchangia damu kwenye hospitali ya wilaya ya Berberati ambao wanaendesha kampeni ya kufanya operation kwa watoto wenye midomo sungura au cleft palate kwa jina lingine wanaita. Tunashukuru tumeweza kuchangia damu kwa watoto hawa ambao wana plani ya kufanya operation ya watoto 10. Kwa hiyo tuna imani kwamba damu tuliyochangia itakuwa na msaada mkubwa kwa kuweza kusaidia watoto hao.
Lakini pia nipo na naibu mganga mkuu wa hospitali hii Dr. Ludovic Gunanona akisema
Tunashukuru sana TANBAT na MINUSCA kwa kuwa pamoja nasi kila tunapohitaji msaada. Leo mmekuja kujitolea damu, ambapo kweli kabisa hospitali ina uhaba wa damu ya akiba katika benki yake. Kama mlivyoona awali, ni mtoto ambaye ana uhitaji wa kuongezewa damu baada ya upasuaji, na sio peke yake, bali wapo wengi wenye uhitaji huu. Na hiki ni kipindi muhimu kwa kuwa tupo katika kampeni ya kufanya upasuaji wa watoto wenye midomo sungura. Nasema tena, asanteni kwa kuja.
Pamoja na majukumu ya ulinzi wa amani walionayo walinda amani hawa kutoka Tanzania, wamekuwa mstari wa mbele kutoa misaada ya kibinadamu kwa lengo la kuendelea kuokoa maisha ya raia wanaowalinda hapa Jamhuri ya Afrika ya Kati, ikiwa leo wamechangia damu hospitalini hapa kwa lengo la upasuaji wa watoto wenye midomo sungura. Kutoka hospitalini hapa Berberati, ni Meja Asia Hussein, afisa habari TANBAT 5.